Ili ayatimize. Bwana asifiwe.
Amen.
So katika maombi yako lazima pia baada ya kuomba na kutimiza yale yote ambayo yanahitajika, lazima ukuwe mtu mwenye subira. Na hapo ndipo unaona Ibrahimu na Sara waliponenewa walikaa, maana huo mstari wa pili unasema kwa muhula alioambiwa na Mungu, kumaanisha aliahidiwa kwamba wakati fulani, mwaka fulani, masaa fulani au mwezi fulani utakuwa umebeba mwanao, na walisubiri hadi huo wakati ukafika, na bila shaka waliweza kujaliwa mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoangalia katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu, unaangalia lengo la au jambo la nne ni kwamba kuna ushuhuda. Bwana asifiwe. Maana tunaposoma pale chini ukiteremuka, nitasoma mstari wa 6 na 7. Neno linasema hivi: Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Mstari wa 7 akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu, Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwamba baada ya huo muda wote, baada ya machozi waliokuwa wamelia kwa miaka mingi, masumbuko, huenda na masengenyo kutoka kwa majirani na watu wengine, walikuwa wameghadhabika mioyoni mwao, walikuwa wamebeba uzito ndani ya mioyo yao, lakini mwisho wake ilishia kuwa ni furaha, ilishia kuwa ni kicheko, ilishia kuwa ni ushuhuda ulio mkuu, jinsi Mungu alivyowatendea. Na kweli ukiangalia kweli ni ushuhuda ulio mzito, maana ukiangalia mzee aliyekuwa na miaka 100 au kuelekea 100, mama aliyekuwa anaelekea miaka 100 amemzaa, hakika ni jambo la kustaajabisha, ni jambo ambalo hata walimwengu wakisikia hawawezi waamini, ni jambo zito sana. So ni nguvu za Mungu, Mungu anayetenda makuu ndiye aliye na uwezo wa kutenda mambo kama hayo. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwamba wote wali Sara mke wa Ibrahimu alimbeba mwanaye kwa shangwe, kwa furaha, Akisema kweli Mungu amenifanyia kicheko. Kilichokuwa kilio, tazama sasa kimegeuka kuwa ni kicheko. Iliyokuwa ni huzuni imeondoka, imetoweka. Sasa imekuwa ni furaha kila siku na pande zote. Watu wanakuja kwa boma, si kutusengenya au kutupeleleza, bali wanakuja kusherekea nasi, kushangilia mtoto tuliyempata. Bwana asifiwe.
Amen.
Sara akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atakunyonyeshea wana? Tazama sasa muone kwa ufunuo wenye uko hapa kwamba Sara sasa kwa kinywa chake asemi kwamba hataji mwana. Hapa sasa amegeuza, anasema wana, ya kwamba ni wengi. So unajaribu kuconnect huu mstari na jinsi Ibrahimu alikuwa anaambiwa na Mwenyezi Mungu, nitakupea wana watajaa ulimwenguni mote kushinda hata nyota zilizoko angani. Bwana asifiwe.
Amen.
Licha ya kwamba Sara alikuwa amempokea mtoto mmoja, hata si mapacha, hakuzaa wawili, alikuwa amezaa mtoto mmoja. Lakini katika ulimwengu wa kiroho Sara aliona akiwa amezaa wana wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia nani? Ni nani angemwambia Ibrahimu sana Sara atanyonyesha wana? Bwana asifiwe.
Amen.
Maana nimemzalia mwana katika uzee wake, ambalo ni jambo gumu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
So katika maisha tunayoishi, na iwapo tunamtegemea Mungu, tunatumaini kwa Mwenyezi Mungu, tusitarajie mambo madogo.
Muujiza wako utakuja kulingana na matumaini yako na imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Imani ulio kuu italingana na muujiza wako. Bwana asifiwe. So ukiwa na imani vuguvugu, imani ndogo, usitarajie kupata muujiza mkubwa, maana wewe ndio mwenye malengo na hayo malengo yatasukumwa na imani yako. Bwana asifiwe. So ukiwa na malengo makubwa na ukuwe na imani ndogo, ile imani itashindwa kusukuma yale malengo, haitafikisha yale malengo katika sikio la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Unapoomba, unapotamka jambo linapokuwa kubwa, nawe lazima ukuwe na imani iliyo kuu ili uweze kusukuma hayo maombi yako yaweze kumfikia Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Nitasoma katika kitabu cha Isaya ili tuweze kuelewa sana hii mambo ya ushuhuda au furaha unapojibiwa mambo yako. Bwana asifiwe. Nitasoma katika kitabu cha Isaya 54 kuanzia penyewe tu. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika hicho kitabu unapata kwamba neno la Mungu linasema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, pasa sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba usione kwa yale matatizo uliomo, usiangalie yale majaribu uliyokumbwa nayo, kuhangaika ambapo umehangaika hadi unaona yenyewe imefika mwisho, hadi umenena kwamba hizi ni laana na sioni nikitoboa. Mungu huleta majaribu saa zingine kwa kujua, na Mungu hakupi majaribu kwamba hajui. Jaribu langu haliwezi likatoshana na la mtoto kama huyu. Mungu wetu ni Mungu wa hekima. Anapokupea jaribu, anakupea jaribu linalolingana na uwezo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atakuletea jaribu ambalo anajua bila shaka mwanangu analiweza hili. Ni sisi wenyewe tunakosa kuwa na hekima ya kiungu jinsi ya kutatua au kulishinda hilo jaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana unapoangalia mwanadamu, wacha niseme tumepungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na mwanadamu ni mwanadamu, hakuna siku atajilinganisha na Mwenyezi Mungu au kuwa sawa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Maana tukiangalia tu kuanzia hata mwanzo, ukiangalia hata historia ya wana wa Israeli, nilikuwa nasoma historia yao tangia walipokuwa wakitoka Misri, walikuwa kwenye mateso. Bwana asifiwe. Walihangaika kwa muda mrefu, wakateseka, naye Mungu kupitia Musa. Sitanena sana historia kubwa, nataka nikupishe fupishe kwa ajili ya muda. Bwana asifiwe. Ukiangalia hiyo historia ni kwamba waliongozwa Musa tangia alipozaliwa akalelewa katika nyumba ya kifalme, lakini alikuwa akijitambua kwamba yeye si Mmisri, yeye ni Mwisraeli. Bwana asifiwe. Na Musa alipokuwa mzima akaona wenzake wanateswa, akatenda yale alitenda, akakimbia, akakimbilia huko Midiani, akawa anachunga kondoo kwa mkwewe. Bwana asifiwe. Mwishowe Mungu akamtokea, akanena naye, akamtuma, akamwambia, ndugu zako huko Misri wanahangaika na nimekuchagua wewe uende ukawatoe huko Misri. Musa Alikuwa na shauku, nini itakuwa aje, nini nini. Mungu akamwelekeza jinsi atafanya ili aweze kuwakomboa. Na Musa alipofika Misri, Mungu alitenda mambo makuu. Sasa hapo ndio nataka tuangalie mambo machache ambayo Mungu anatenda, lakini tunapojipata katika majaribu tunasahau. Unapata kwamba Musa alipofika Misri, hakika Mungu alitenda mambo mengi, miujiza mingi kupitia kwake, na miujiza hii ilikuwa inatendeka kupitia tu kitu kimoja. Musa alikuwa na mkwaju, na huo mkwaju ndio uliokuwa unatenda miujiza yote, ikiwa ni uponyaji ulishuka kupitia ile fimbo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni kiu cha jangwani, maji yalikuja kupitia ile fimbo. Kama ni ile janga la kuumwa na nyoka, Musa aliinua ile fimbo akaisimamisha, ikawa kwamba ukitazama pale unapona. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliangusha ile fimbo mbele ya Farao, ikageuka nyoka na ikaweza kumeza nyoka wale wote wa wachawi waganga wake. Bwana asifiwe.
Amen.
So unaona ile fimbo ilikuwa ni chombo kilichokuwa kimebeba utukufu na uwezo wote wa Mwenyezi Mungu, lakini unakuja kuona baada ya hayo yote kutendeka, Farao akafika mwisho wake na akaamua kuachilia wana wa Israeli, akasema sasa nimetosheka, ondokeni na mwende. Wakaenda na walipofika njiani, ikawa wamefika katika bahari ya Shamu na inafaa wavuke. So ikawa ni kwamba tutavuka aje? Hakuna meli, hakuna boat, hakuna jinsi ya kuvuka, na nyuma maadui wamekuja kwa mbio sana, wamekuja kwa kasi wakiwa na nia ya kuangamiza. Haya ni majaribu, na unapata kwamba Ibrahimu sasa, hapo ndio unapata kwamba inakuonyesha kwamba not Ibrahimu, sorry, Musa hata naye akaonyesha ile mapungufu ya wanadamu, akawa akarejea kuwa ni mwanadamu wa kawaida. Nasema hivyo kwa nini? Ya kwamba alikuwa na fimbo mkononi iliyokuwa imetenda makuu yote, miujiza yote, chochote alichokuwa akitaka alikuwa anatenda kupitia ile fimbo. Lakini alipofika pale katika bahari, akawa amechanganyikiwa, amekuwa ni mwanadamu wa kawaida, hakuweza kupata ile ufahamu ya kwamba nilichokibeba mkononi ni kikuu na kimetenda makuu na kinaweza kikatenda makuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilibidi kwamba Mungu mwenyewe ashuke anene naye, amwambie ni nini ulichoshika mkononi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumia hicho hicho kutengeneza njia katikati ya bahari. Bwana asifiwe.
Amen.
So unapata mwanadamu, Mungu anaweza kuwa ametutendea mambo mengi, na ni kweli Mungu ametufanyia yaliyo makuu, lakini tunapofika wakati wa majaribu tunasahau yale majaribu ya nyuma, zile shida za nyuma tulikuwa tunazipita kupitia njia gani, kupitia uwezo gani? Mungu alishusha upanga na akasema, huu upanga ni upanga ukatao kuwili, na upanga huo ni neno la Mungu, na wengi wameinuliwa kupitia hilo neno. Bwana sifiwe.
Amen.
Wagonjwa wamepona kupitia neno hilo, hata viwete wametembea, wenye shida mbalimbali zimeisha kupitia neno hilo. Bwana sifiwe.
Amen.
Lakini sisi tu wanadamu unapata tunapoingia katika jaribu, unasahau ya kwamba mwanangu amekuwa mgonjwa juzi, mchungaji amekuja akaomba, mtoto akapona. Leo umekuwa na shida ya labda school fees au shida yoyote ile, unaanza kubabaika, unashindwa utafanya aje, utaenda wapi? Wengine hadi wanafika mwisho, unaona wameanza kuingiza katika njia za giza, wanaona kwamba ni waganga tu ndio suluhisho la hili jambo langu au tatizo langu. Yaani Wamesahau kwamba wana fimbo mkononi, fimbo ambayo inatenda makuu yasiyowezekana. Bwana asifiwe. Inabidi sasa mpaka Mungu mwenyewe ashuke ndani yetu na aseme kwamba muko na fimbo mkono, muko na upanga ambalo ni neno. Wewe ni kushuka tu, kupiga magoti, kupaza sauti, kumnenea Mwenyezi Mungu, kumwambia kweli, Mungu, niko katika majaribu, na licha ya kwamba haya majaribu ni mazito na ni magumu, ninaamini nikiwa nawe, nikiwa nimejificha ndani yako, nawe ukiwa ndani yangu, Mungu, haya yote yanawezekana. Bwana asifiwe. So kuishi kwako au wokovu wako utapitia mambo mengi, majaribu mengi, utapitia mahangaiko mengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siku zote kumbuka, ni nini chanjo ya hili tatizo? Ni nini? Nimesema chanjo, si chanzo, chanjo, matibabu au tiba ya hili tatizo ni nini? Ni matatizo mangapi yaliyotibiwa huko nyuma kupitia neno la Mungu? Umepiga magoti mara ngapi Mungu akijibu maombi yako? Bwana asifiwe.
Amen.
Na huenda umepiga magoti ukaomba na unahisi kwamba Mungu hajibu maombi yako. Juu Mungu anaweza kosa kujibu maombi yako, lakini haimaanishi huo ndio mwisho wako. Ndiposa kuna makuhani. Mungu alikuwa na uwezo hata hao wana wa Israeli angewapa kila mtu fimbo yake, amwambie ukiwa na shida inua hii, ukiwa na hii fanya hii. Lakini kulikuwa na kiongozi ambapo walipokuwa wakiona wamefika mwisho wamelia, kulikuwa na kiongozi ambaye anasimama kwa pengo lao na anatatua ile shida. So ndugu mpendwa, unaweza kuwa naye umeomba kwa muda mrefu, umelia, umepiga magoti, umetenda kila kitu, lakini muujiza wako haufiki, mambo yako hayajibiwi. Huenda kuna tatizo mahali linazuia miujiza yako au majibu yako. Huenda umepungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu ndani yako, hauna ile kiwango cha kunena au Mungu kushuka kunena nawe. Hapo ndipo inahitaji mtu mwingine kuingilia katika maisha yako na asimame katika pengo lako na aweze kuwasilisha maombi yako au mahitaji yako kwa Mwenyezi Mungu, naye upate miujiza yako kupitia kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
So unapokuwa umelemewa nini, usihangaike, usione umeomba haijibiwi, wacha sasa nitafute plan B. Bwana asifiwe. Kuja nena na kuhani, nena na Musa, mwambie Musa, nimehangaika vya kutosha, nimeteseka vya kutosha, nimefanya hiki na kile, sijajibiwa, na kuomba simama katika pengo, nena na Mwenyezi Mungu kwa niaba yangu aweze kujibu matatizo yangu. Bwana asifiwe. Naye Mungu atashuka, atanena na kuhani, Mungu atanena na Musa wako, naye majibu yako utapokea, mwishowe utakuwa mwenye furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
So watu wa Mungu, siku hii ya leo nikimalizia, maana mimi nimefika mwisho na dakika niliyopewa naona imefika. Nikimalizia nawaacha kwa ujumbe ya kwamba tuwe watu wa imani, tuwe watu wenye matumaini, tuwe watu wenye subira. Bwana asifiwe. Kwa kukosa hivyo vitu huwezi pata kile unachokitaka, na utakapopata hivyo vitu usikose ushuhuda au usikose shukrani. Bwana asifiwe.
Amen.
Njoo umtolee Mungu ushuhuda, njoo urudishe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale yote amekutendea, maana huo ushuhuda wako utakuwa ni himizo kwa wale wenye matatizo kama yako. Utakuwa umewainua kiwango fulani ya kusema kwamba oh, fulani kama alisaidika kwa njia hii na shida aliyo nayo ni ndogo kuliko yangu, hata nami bila shaka nitasaidika nikienda mahali pale. Bwana asifiwe. So ushuhuda wako ni wa kumtukuza Mungu na vile vile ni wa kuinua imani ya wengine. Bwana asifiwe. So naomba Mungu awabariki na mzingatie tu mambo hayo kwamba kuna